Ndugu zangu waandishi wa habari, Mwalimu anacheka, mwalimu anacheka.
Chukuchuku, unaozungumziaje?
Mwalimu anacheka.
Chukuchuku, wewe mtuambie unajisikiaje kula ugali wa asili?
Mwambie asile chipsi.
Unajisikiaje kula chakula cha asili, Chukuchuku?
Walisheni ugali tena na chipsi. Sawa,
Ni kampeni ambayo ilizinduliwa na mashabiki wa Fountain Gate Royal Fans ambao lengo hasa lilikuwa ni kujihamasisha wao kwa wao kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi hii leo kuja kusapoti timu, lakini ulikuwa ni utani wa kishabiki ambao walikuwa wanaupeleka upande mwingine kwa maana ya KMC, wakiamini kwamba KMC wanatokea Kinondoni na chakula cha Kinondoni ni chips na vyakula vile laini laini, lakini kwa sisi watu wa Manyara hapa Babati chakula chetu ni kigumu, ugali maharage, ugali dagaa, ugali mboga za majani. Kwa hicho ndicho chakula chetu, na message ilikuwa sisi tuna nguvu zaidi yao, tuna uwezo wa kuwafunga kwa namna yoyote ambavyo wao watakuja, na ndio maana tukatengeneza ugali dona mboga dagaa ili kuwaonyesha nguvu yetu. Unajua mtu ukila ugali obvious unakuwa unatengeneza nguvu mwilini tofauti na vyakula vingine ambavyo vijana sasa hivi wanakula. Kwa hiyo kampeni hiyo ililenga hivyo, na nashukuru Mungu ujumbe umefika na watu wamemwona hapa Chukuchuku akila ugali dona, mboga dagaa pamoja na mboga ya majani, akithibitisha kwamba hicho ndio chakula ambacho wachezaji wanatakiwa kula ili wawe na nguvu zaidi.
Ya ushindi. Salamu kwa dabi ambayo inafuata baada ya ushindi wa leo.
Tarehe 25 tunasafiri kwenda CCM Liti, zamani na Mfua, tunamfuata Pacha. Pacha hajawahi kufungwa, lakini namtumia salamu ya kwamba tarehe 25 ndio siku yake ya kufungwa. Nazungumza hili wazi, hajawahi kufungwa. Tarehe 25 ndiyo siku yake ya kumfunga. Ana kila sababu ya kufungwa na hana uwezo hata chembe ya kutuzuia tusimfunge. Tutatoka hapa na mashabiki wetu, tunawafuata huko huko kwao na tunakwenda na kampeni maalum ambayo kesho kutwa tunaizindua hapa na tunakwenda kuwapelekea ujumbe kwamba mpira unatakiwa uchezwe kwenye mazingira haya. Tunamtia tatu kama ambavyo tumemfanya KMC hapa, na akikaa vibaya zinafika hata tano, kwa sababu timu yao tunaijua, wachezaji wao tunawajua, hana uwezo wa kutufunga. Full stop.
Ya Jumatatu mechi ya mchana, mashabiki wamejitokeza. Tathmini yako ni nini kuhusiana na kile ambacho umekishuhudia katika uwanja wa Tanzanite katika ushindi huu?
Kwanza nishukuru, hatukutegemea kama mashabiki wangejitokeza kwa wingi hivi kama ambavyo wamejitokeza leo. Huu ni upendo wa hali ya juu sana na inaonyesha kwamba Tanzanite kwa raha kama Babati ni sehemu ambayo mpira unapendwa, watu wanasapoti timu yao na watu wapo tayari kumwaga jasho na kuacha shughuli zao kuja kuisapoti timu. Kwa hiyo mwitikio huu tunatamani tuuone kwenye mechi zote ambazo tutacheza kwenye mida kama hii. Nadhani salamu imefika na watu wamefurahia kukiona hiki ambacho tumekifanya hapa hii leo.
Tarajia tuzo zaidi.
Ya, tuna tuzo 7 sasa hivi za man of the match. Selemani Mwalimu peke yake ana tuzo 4, na niliwaambia watu sisi kila tutapocheza lazima tuchukue tuzo. Kwa hiyo huu mwendelezo tutaendelea nao mpaka ligi itaisha. Shukrani.